Oya, oya, oya. Oya. Oya, oya, sikia. Hebu tulieni basi, tulia. Shika hiyo.
Nishike la nini sasa?
Wewe shika kwanza. Sasa tumia hilo lungu mpige marungu ya kichwa chapu tu afe. Na wewe tumia hilo lungu mpige marungu ya kichwa afe chapu. Sio kwanza kupigana pigana ngumi. Nyinyi watoto wa kiume sio mnapigana pigana ngumi, mnacheleweshana. Yaani mkipigana marungu hapo chapu mnakufa, watu wanawaona hapa fresh tu. Sasa mnaanza kupigana pigana ngumi nini sasa maana yake? Hayo hapo marungu ndo anasafirisha kwa Mungu chapu tu. Oya, wewe vipi? Achana nao. Wenyewe watamalizana.
Waona bariki sisi tuuane au sio? Yaani tuuane kisa vimali vidogo hivi mshikaji wangu.
Oya, watoto wa kiume hawaongei sana wala wagombani gombani. Kama mnataka kupigana piganeni.
Sema muona mwanangu wewe. Wewe unaleta miayusho ujue changu, usababishe tuuane ujue kisa vitu vidogo. Dharau nini wewe? Muda wote nakaa na kuelekeza wewe tu kiuni tutoke baridi. Haya mazingira yetu na shangaa nakuja unaniletea ngolo anje mshikaji wangu. Sema wewe. Unaona dharau dakika ya mwisho mshikaji wangu ndo nini?
Uswazi, maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema mental. Oh.
Wewe vipi? Mpaka saa hizi hujaenda kwa mumeo? Si nimekuacha muda mrefu.
Ndiyo, bado sijaondoka.
Kwa nini hujaondoka kwenda kwa mumeo?
Nitashindwa cha kumjibu pale atakaponiuliza maswali kuwa nililala wapi.
Kwa hiyo hautakuwa na majibu ya kumpa, si ndio?
Mtaa unanifundisha nisimuamini yeyote, marafiki ni maadui wakipata note. Mama analia ndani hana hata chakula, lakini nje naonekana kama sina tabu wala. Kila siku naamka na mawazo kichwani, mapambano ya uswazi yananifanya kichandani. Nimechoka kusalitiwa, nimechoka kuhukumiwa, lakini bado nasimama. Moyo wangu umevunjika, nikicheka usiamini, ndani nina maumivu. Giza limetawala, naota ndoto za vilio.
Kaka, kaka,
Mental, mental.
kaka, vipi? Kwani toka jana usiku hajarudi?
Bado hajarudi.
Ina maana unamaanisha?
Najua ulikuwa unamtafuta mkeo toka jana.
Ndio, nilikuwa namtafuta mke wangu na mpaka sasa nilikuwa nina mpango wa kutoa taarifa polisi, lakini kwa kuwa amerudi atanieleza amelala wapi na alikuwa wapi.
Haina haja ya kujisumbua sana. Toka jana mkeo nilikuwa naye mimi kutwa nzima.
Na sio kuwa naye tu, mpaka nililala naye pia. Ila hakuna kitu chochote ambacho kimenivutia kwa mkeo zaidi ya tatuu yake ambayo ameichora pajani, kwa sababu maajabu zero, hajui chochote. Wewe unavyodhani mimi siwezi kutumia nguvu zangu kupambana na wewe? Naweza sana tu, ila vita ni akili. Nadhani umeshaelewa mimi ni mtu aina gani, na nafanya kile ambacho nilichokuahidi, na hii inadhihirisha kuwa mimi ni chizi.
Uswazi, maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema mental. Oh. Mental, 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 hey. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger.
Tuondoke.
Mtaa unanifundisha nisimuamini yeyote, marafiki ni maadui wakipata note. Mama analia ndani hana hata chakula, lakini nje naonekana kama sina tabu wala. Kila siku naamka na mawazo kichwani.
Oya nyie, sisi ndo maaskari wa huu mji. Mnatokea wapi?
Sisi tunatokea Bwakila chini.
Bwakila chini? Bwakila chini ndo wapi?
Ipo Morogoro, yani pale Mvuha unakuja Dutumi, alafu baada ya Dutumi ndio Bwakila chini. Alafu baada ya pale Dutumi uko mbele mbele huko kuna sehemu kunaitwa Dakawa. Alafu uko mbele tena huko ndio unaenda unaitafuta Kisaki sasa. Kisaki.
Au sio?
Oya babu, huyu mwanamke nani yako?
We mke wangu.
Na hapa mjini umekuja kufanya nini?
Sisi hapa mjini tumekuja kuanzisha maisha yetu.
Omboi. Wewe si umetoka zako huko sijui Bwakila sijui huko kwenye mipunga au vipi bwana? Ndio umeitia ndala tauni au sio? Tauni kweli mwanangu, ndo umekutana na sisi sasa ndo maaskari. Yani sisi ndo maaskari wa huu mji wote unavyoona wewe. Sisi ndo tuna supply, yani mazingira kama hayo hapo, ukiwa na mkoba, ukiwa na nini kama hicho hapo hicho kina namna gani vipi?
Tunaishi navyo sisi machizi boti vyote. Kwa hiyo kiusalama nini na mali zako hizo hapo hizo inabidi tukabidhi sisi hapa, mradi tukazikague na kila kitu, au sio?
Askari? Yaani askari kivipi yani? Mbona sielewi gwanda gani hizi? Mali gani sasa?
Unasemaje? Nipe mkoba huo juu ya.
Sasa baba.
Nini?
Wewe baba.
Tulia, nipe mkoba.
Sasa mapanga ya nini baba? Mapanga ya nini hayo eh?
Wape tu mume wangu, wape. Wape tu hivyo vitu wape.
Ah, baridi au sio? Una baridi au sio? Geuka nyuma. Geuka nyuma unisikia? Itamvua. Sasa hapo wanaita mvua hadi mvua ije hapo, au sio? Eh, yani hapo hadi mvua ije mdogo mdogo yani. Haina mapepe haina nini.
Kamanda, hii mvua haiwezi kunyesha. Unajua limekuwa kali, haiwezi kunyesha kabisa kamanda. Kamanda. Kaka. Mzigo wangu. Mke wangu ushaibiwa tayari.
Uswazi, maisha ya moto kila kona.
Oya, subiri kwanza.
Unasemaje?
Subiri kwanza. Oya wewe.
Tondoke bwana. Nini? Sasa mbona unaniambia kisauti sasa unikoromea?
Wasikiliza mwanangu, hebu tukague kwanza huo mzigo. Unapelekaje mali hatujakagua huko?
Afu mdogo wangu ujue wewe una tamaa ujue.
Sasa mimi natamani gani mwanangu?
Sasa tukague ili iweje? Twende tukakague mbele huko.
Oya sikiliza bwana mwanangu, humo kuna mali humo. Wewe unapelekeaje mzigo watu? Hebu tukague kwanza.
Sasa kuleta mambo hayo ujue.
Sasa mwanangu
Ukague nini sasa? Choko nini ukague nini?
Kwa mwanangu ishakuwa choko au vipi?
Sasa kumbe ujue sasa unataka kukagua ili iweje sasa?
Kwa hivyo mwanangu.
Wewe unataka kuvuka miko akisela, miko akisela usi. Oa tulia.
Oya mwanangu sikiliza.
Oa tulia.
Oya vipi mwanangu?
Oa wewe mtoto, usinichanganye ujue.
Nyinyi wewe.
Niache mwanangu. Afu singile mambo ya
Oa niache basi wewe.
Wewe.
Mtoto, zawa nini?
Wewe tia dharau vipi?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe shoga ni zawa nini?
Nani shoga mdogo wangu?
Oa
Tulia basi kwanza,
Wewe mwanangu wewe
wewe mjomba msikilize.
tulia. Tulia kwanza nikwambie.
Muone mtoto, muone mtoto.
station unajua na vipi? Unajua unafika vipi?
Wewe.
Kwa hivi.
Tulia kwanza.
Au mwache.
Tulia.
Wewe mwache nipiga taji wewe mjomba.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Nyinyi wote vijana mnajulikana hapa mtaani. Kwa nini mnapenda kugombana gombana?
Hapo mtoto unanipimia usi?
Sasa na vile utakavyotaka wewe sasa.
Unanipimia usi?
Oya, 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 hebu subirini. Kwani shida nini?
Miayuso kweli mtoto.
Eh?
Ananiletea miayuso.
Kwa hiyo mnataka kufanyaje? Yaani ndio mnapigana ili iweje? Kwa hiyo mnaamua kukaa kuzozana zozana hapa kutaka kupigana pigana. Oya, kwani wewe unamweza?
Nani mimi? Yaani mimi baridi tu. Yaani watakinyamsha asubuhi na matongotongo na uka nayo.
Wewe huyu unamweza?
Yaani atakavyotaka yeye, yaani mimi nampasua sasa hivi.
Au sio nipasue?
Eh.
Oya. Sasa kama mnawezana nini sasa mnaanza kugombana gombana hapa? Si mnatafuta tu sehemu mnauana chapu. Nyi vipi nyinyi? Mwenyekiti, hebu subiri kwanza. Oya, oya, oya. Oya. Oya, oya, sikia. Hebu tulieni basi, tulia. Shika hiyo.
Nishike la nini sasa?
Wewe shika kwanza. Sasa tumia hilo lungu mpige marungu ya kichwa chapu tu afe. Na wewe tumia hilo lungu mpige marungu ya kichwa afe chapu. Sio kwanza kupigana pigana ngumi. Nyinyi watoto wa kiume sio mnapigana pigana ngumi, mnacheleweshana. Yaani mkipigana marungu hapo chapu mnakufa, watu wanawaona hapa fresh tu. Sasa mnaanza kupigana pigana ngumi nini sasa maana yake? Hayo hapo marungu ndo anasafirisha kwa Mungu chapu tu. Oya, mwenyekiti, achana nao. Wenyewe watamalizana.
Kuona bariki si tuane au sio? Yaani tuane kisa vimali vidogo hivi mshikaji wangu.
Oya, watoto wa kiume hawaongei sana wala wagombani gombani. Kama mnataka kupigana piganeni.
Sema muona mwanangu wewe. Unaona itamia yusho ujue changu, usababishe tuane ujue kisa vitu vidogo.
Dharau nini wewe? Mimi muda wote nakaa na kuelekeza wewe tu kiuni tutoke baridi. Haya mazingira yetu na shangaa nakuja unaniletea ngolo anje mshikaji. Sema wewe. Bora dharau dakika ya mwisho mshikaji wangu ndo nini?
Hey, hey. Hata kama naanguka, oh, mental. Uswazi haulei watoto, unawafanya wawe wakali. Oh, mental.
Sasa mnaenda wapi ya? Hem, subiri kwanza. Tunaenda. Tunaenda.
Mke wangu mimi nishapagawa hapa, sijui hata uelekeo wangu ni upi, maana ile begi langu lilochukuliwa ndo kila kitu kwangu, pesa zote zilikuwa mule, nafanyaje sijui yani. Hayo mji mbaya jamani, mji mbaya, watu wabaya, wana roho mbaya. Ha!
Sio nikwambie kitu. Wakati kule nyumbani unajiandaa wewe, ulipotoka nje tu. Mimi nikachukua hela nikaficha kwenye chupi na kwenye shidiria. Hizi hapa.
Kwa hawajachukua hata shilingi 10.
Yaani nakwambia kwenye ule mfuko aliochukua hamna hata shilingi 100. Sasa sana wamechukua tu simu ile. Simu yenyewe kiswaswadu, unajua tukija kutanulia touch leo.
Mke wangu, kwa pesa yote ulikuwa umeweka kwenye chupi. Kwa kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefanya kitu cha maana sana kunipatia mke kama huyu. Sasa wewe ulijuaje au ulipata akili gani kuweza kuhifadhi pesa katika chupi au na sidiria hiyo? Ulipata wapi hiyo akili hiyo mke wangu? Maana ninavyojua sisi sikuzani kabisa kama unaweza kuwa na akili hiyo.
Kwa hapo sasa hivi tunaelekea wapi?
Sielewi, ila uzuri wewe umeniambia kwamba ushawahi kuishi hapa mjini. Nafikiri tunaweza tukafika kwa urahisi sana hapo tunapokwenda hapa.
Mimi kukwambia nishai kuishi mjini haimaanishi ndio unapajua mtaa wote. Unajua daa ni kubwa hii.
Eh?
Hii daa kubwa. Sisi tunaenda kwa nani?
Ah, basi hamna shida. Hamna shida. Kwa kuwa simu yenyewe ndio ishaondoka vile, mimi nafikiri twende tu kwanza hivi.
Tunaenda wapi? Nishachoka kuzurura.
Wewe nisikize mimi ndo najua, twende tutafika tu. Tuondoke.
Niumiza jamani.
Uswazi maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema mental, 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 hey. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger. Mental, mental, usiku sina answer, naishi kama stranger. Mental, mental.
Kadogo. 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 We Kadogo. Kadogo. Kadogo.
Abe mama.
Nenda kamuite Sati ya huku mjomba kishaamka, kimbia bwana.
Sana.
Eh, wai.
Ulisema kuwa hutovua tena nguo mbele yake.
Nilipitia Mungu samani. Jamani majirani!
Maswali maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka,
Mungu samani, nisamehe. Mungu nisamehe. Jamani majirani wananiua. Dasati.
wanasema mental, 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 hey.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Mtaa unanifundisha nisimuamini yeyote, marafiki ni
Karibuni sana. Poleni sana na majukumu.
Kwa kweli asante sana.
Asante shemeji.
Tunashukuru kwa kweli. Tunashukuru ndugu yangu.
Tena karibuni sana. Poleni sana na changamoto.
Kwa kweli bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana huu mji tumekaribisha vizuri sana. Yaani tumekaribisha na tumekaribia kweli kweli. Maana
Na kwani ilikuwaje?
ndugu yangu bwana kiukweli mimi hata sielewi ilikuwaje. Sisi tunaingia katika huu mji mara ghafla mitaa fulani hivi. Tukashangaa tu mgambo sio mgambo, migration sio migration. Simama. Mimi kusimama pale na mke wangu, wanakuja vijana bwana. Huko na huku wakachukua kila kitu. Yaani kila kitu wakachukua begi langu, nguo zangu zote wameondoka nazo. Lakini uzuri ni kwamba hawakujua, hawakuwa na akili hiyo kusema kwamba wamsache mke wangu. Pesa zote mke wangu alikuwa amechukua na kuzihifadhi sehemu nzuri.
Ni kweli shemeji, mimi pesa nilichukua nikaweka kwenye nguo zangu za ndani, kwa hata hawakuweza kujua, lakini wenyewe walivyokuwa hata hawana akili, wameshataka kumsearch mtu hivi. Wameshindwa. Kwa hiyo wamechukua tu nguo, sasa tuna nguo za kubadilisha, kile hela zetu sisi tunazo.
Kwa hiyo hela unayo?
Ehe.
Kumbe bwana uzuri mke wangu huyu huku alishawahi kuishi mjini hapa. Kwa hiyo ujinga ujinga wote anajua kwamba huku bwana ukiingia huku atakuwa makini sana, watu wanaiba, wanapolana. Kwa hiyo akajiongeza, akachukua zile pesa kwenye begi, akaficha huku maeneo maeneo yote nini. Kwa hiyo amekuja huku watu ndo kama vile wamekuja wametuvamia pale, kuja kuchukua begi na kila kitu, wakajua kwamba ule kuna michuzi, yani kuna pesa na nini. Maskini ya Mungu hakuna chochote. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alipatia mke mzuri sana.
Sawa, hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kama pesa imeshapatikana, basi hamna shida. Sasa hichi ndio chumba nilichokuwa nimekuandalia pamoja na shemeji. Na mimi hichi ndio chumba changu. Shida yoyote, matatizo yoyote utanigongea ili tuzidi kuweka sawa.
Bonge la mjumba ndugu yangu.
Karibu. Mnaweza mkaingia sasa.
Sawa.
Sawa.
Mental, mental.
Bwana Ibra. Mimi natoka. Mimi natoka bwana.
Ah, sawa sawa ndugu yangu, mimi nipo.
Haya, shem. Haya, baki salama.
Haya, asante.
Uswazi maisha ya moto.
Sasa mnaema nini? Yaani nyinyi mmebugi tena mmebugi sana. Mimi nakwambia kila siku mnapofanya michongo kwanza wawaini wao. Sio mnawahi mabegi. Haya mabegi muda mwingine mnaweza mkakuta mna vidude dude havieleweki. Wengine wanakuwa wazee kama wale wanakuwa wanaweka chatu humo. Wale maustazi kama wale wameenda madrasa. Yaani wale mwanangu usije ukashangaa humo ukakuta nini misahafu. Wanadua mpaka basi wale mwanangu. Ndio maana nakwambia ni sasa nyinyi muda mwingine mtu mkabe roho. Mkabe roho, finya finya mtia ndole zile uhakika mibao. Yaani kama ana yeye yule mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike lazima atataja.
Amini mwanangu.
Umeona? Au kama anazo mtoto wa kike anatoa hela, yani nakwambia mwanamke ndo alikuwa na hela.
Sema nini sasa kaka? Hapo wenyewe unajua maisha kweli au sio bwana? Yaani maisha kweli mimi na mwanangu pale sisi tumeenda tumekaba selo vizuri tumechukua mazingira au sio bwana? Sema sisi huko maisha kweli sisi tulikuwa tujajua kama wale pale hela kaisunda down, si unajua bwana mwanangu kulingana na sisi wenyewe tuko tupo emotion na mwanangu mchaka mchaka chinja. Mimi nilivyoona yule pale mbegi mimi nikajua ndo mbegi wenyewe ndo ile mela mpunga ndo ishakubali sasa si unajua. Sema mwanangu sio swala au sio bwana? Sio swala ni akijaribika kitu. Wewe mcholela amani kama unavyosema kakaangu au sio? Si amu pili sasa tuchekeshi.
Sawa, okay, tuachane nalo hilo sasa. Sasa yule mazali kaja kwangu, hiyo issue imeisha. Ila
Kumbe kumtani kwako.
Kaja kafikia kwangu ule ndio maana mimi nikawapanga. Kafikia kwangu ndo nikajua kila kitu. Sasa issue ilivyo, mimi nikajua nafanya mipango gani ili mradi tusipate zile hela. Lakini mnachotakiwa kwamba muwe wasiri. Sawa, okay, tuachane nalo hilo sasa. Sasa yule mazali kaja kwangu, hiyo issue imeisha. Ila
Kumbe kumtani kwako.
Kaja kafikia kwangu ule ndio maana mimi nikawapanga. Kafikia kwangu ndo nikajua kila kitu. Sasa issue ilivyo, mimi nikajua nafanya mipango gani ili mradi tusipate zile hela. Lakini mnachotakiwa kwamba muwe wasiri. Umeona, muwe wasiri yani wanangu. Kwa sababu issue ya hela inatakiwa usiri zaidi. Yaani mkizingua zingua mkinitaja, mwanangu mimi na nyie, yani tutaumizana.
Sasa hapo mwanangu sisi tumezingua nini? Au unatuchukuliaje?
Hata kama ukifa mwanangu uozi.
Mimi nawahi
Au sio? Baridi kaka.
Damu mitaani, kuna siri gizani.
Sasa mwanangu unaona sasa hizi zalao mwanangu hii? Yaani mwanangu sisi tunataka kuona kwa sababu ya nguo zenyewe hizi mwanangu alafu
Ha? Kwanza mwanangu mwenyewe nimeshangaa kweli yani mwanangu na mwisho nimeona uchawi vipi kichangu? Tumefiriji sana kinoma mshikaji wangu hadi anakuja sijui ndo pale mjumbe sijui ndo mwenyekiti au sio bwana, anakuja anaongea ongea ushuzi wake. Na ule mboi mwingine ndo mimi nimemuona ajabu kweli mshikaji wangu katoa gongo, si unajua lile gongo si unamweza. Mimi nashangaa unanipa nini si unamweza, mpiga hata gongo la kichwa muue afu leo ukishamuua utajua.
Sema unajua nini mwanangu? Mimi kama jinsi nilivyokuambia unaona ule mshikaji aliyovaa shati lekundu yule. Yule mwanangu yule taila. Yaani ukisikia taila yule taila yani chizi mwanangu. Yaani pale hamna kitu pale.
Ha? Kweli mwanangu ule taila kwa sababu da mwanangu sio mchezo unajua kwa sababu na mwenyewe nimeona da.
Mpaka nikahisi kupagawa.
Mimi ni kichangu. Sema baridi mwanangu, mimi sikupingi wala nini mwanangu, mishindo ile ile. Unajua mwanangu.
Ile ile. Anapo bila kuchoka.
One time usi ujue masela uzi. Masela si lazima tuelekezane. Haina kunyeka wewe nini?
Zai la mentali ndo hili hapa. Huyu akiingia kwenye mfumo hapa hapa na mlia vyake.
Bila shaka kwa huu muonekano wa huyu demu, inawezekana huyo akawa hakosekani kuwa na michuzi, huyo anaonekana ana hela.
Samahani dada.
Bila samani.
Ah, wewe mwenyeji wa mtaa? Ah, samahani, naweza kuongea na wewe kidogo?
Usijali, haina shida.
Sasa mimi kiukweli yani hizo ndo kodi zangu, yani nimekuelewa mpaka basi. Sasa nitamani kama tungepata muda wa kukaa sehemu tukazungumza, ingekuwa kitu kizuri sana kuliko kuongea hapa njiani.
Yaani kaka, mimi niko tayari kwa chochote. Yaani wewe ni maamuzi yako tu kusema tuende wapi ili tukakae tuzungumze.
Ah, kwani sasa unaelekea?
Yaani hamna shida yoyote.
Sawa. Sasa tunaweza tukapata sehemu ya kwenda kukaa kidogo kwa mapumziko tukazungumza vizuri.
Basi sawa.
Marafiki ni maadui wakipata note. Mama analia ndani hana hata chakula, lakini nje naonekana kama sina tabu wala. Kila siku naamka na mawazo kichwani, mapambano ya uswazi yananifanya kichandani. Nimechoka kusalitiwa, nimechoka kuhukumiwa, lakini bado nasimama. Moyo wangu umevunjika, nikicheka usiamini, ndani nina maumivu, giza limetawala.
Kaka, mimi hapa ndo ninaenda.
Sawa, safari njema, ila sitaki kusikia kwamba umeacha shule. Yaani wewe unatakiwa kusoma, lakini pia usije ukamwambia kabisa mama mdogo kuhusiana na kinachoendelea baina ya mimi na wifi yako.
Sawa kaka, usijali kuhusu hilo. Vipi, na wifi mwenyewe yuko wapi?
Amekwenda hospitali, si unajua nimempiga sana.
Sawa kaka, akirudi utamwambia kuwa nimeenda nyumbani kwa mama, na kwa sababu sio mbali, muda wote ule naweza nikaja kumsalimia.
Kuna damu mitaani, kuna siri gizani, watu wanavaa smile, lakini roho ni maiti. Nimeona mapenzi yakigeuka sumu, nimeona pesa zikiharibu utu. Nauliza Mungu, kwa nini maisha hivi? Mbona kila hatua lazima
Ah, kwa vizuri sana.
Mwenyewe kunifurahisha siku ya leo.
Kweli eh?
Hata kama tumeonana leo, nimeenjoy sana.
Na mimi pia nimefurahi. Yaani ingekuwa kila siku tunakutana kama hivi, tunakuja sehemu ya mapumziko kama haya. Fresh sana. Unajua vijana kama sisi tusingeweza kumwaga watoto jioni. Tungekuwa tunakuja kama hapa tunafanya maisha yetu. Fresh.
Ulichosema ni sahihi.
Ah, okay. Vipi? Mbona unavaa nguo? Ikiwa hapa sisi tumekodi siku nzima, kwa nini sasa?
Kwani si tunalala?
Ndio, lakini sasa unalalaje hivi?
Usijali, nikitaka show nitavua. Navaa tu.
Uswazi, maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema mental. Oh, mental, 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 hey. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger, mental, mental. Usiku sina answer, naishi kama stranger. Mental. Mtaa unanifundisha nisimuamini yeyote, marafiki ni maadui wakipata
Na mimi hapa inatosha.
Hapo eh?
note. Mama analia ndani hana hata chakula.
Haya. Na si ungwana kama wewe umevaa.
Kila siku naamka na mawazo kichwani, mapambano ya uswazi yananifanya kichandani. Nimechoka kusalitiwa, nimechoka kuhukumiwa, lakini bado nasimama. Moyo wangu umevunjika, nikicheka usiamini, ndani nina maumivu. Giza limetawala, naota ndoto za vilio. Mental, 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 eh. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger. Mental, mental, usiku sina answer, naishi kama stranger. Mental, kuna damu mitaani, kuna siri gizani, watu wanavaa smile lakini roho ni maiti. Nimeona mapenzi yakigeuka sumu, nimeona pesa zikiharibu utu. Nauliza Mungu, kwa nini maisha hivi? Mbona kila hatua lazima niumia hivi? Na kama nikipotea, nani atanitafuta? Na kama nikilia, nani atanisikia? Uswazi imenibadilisha, sijui tena mimi ni nani. Mental, mental, moto ndani ya kichwa. Hey, hey. Maisha yamenichosha. Oh, mental, naendelea kupambana. Hey, hey. Hata kama naanguka. Oh, mental. Uswazi, maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema
Mimi nadhani tumekesha sana, na yote inaonekana sisi sote wageni.
Ni kweli unachosema, kwa sababu sio kawaida yangu kukesha usiku mpaka asubuhi.
Alafu na bahati sana. Yaani ungeingia kwenye michongo yangu, yaani ningeondoka na hicho kisketi chako. Alafu sijui hicho kipochi kina hela. Sijui kwa nini nimekukosa.
Da, huyu jamaa leo ana bahati kinoma yani. Yaani nimemkosa kosa tu. Kila ninapotaka kuchukua waleti kashaamka. Leo nimeingia kingi, afu nimegongwa tu kirahisi bila hata kulipwa. Ila naamini waleti ningeipata hiyo, ilikuwa na mijihela kinoma yani leo ningekuwa tajiri. Kila mtu anapopita, kila mtu angejua huyu leo Zamra ana hela. Yaani ningetia vigoma kila pembe, kila kona. Lakini leo nimeingia kingi mwenyewe.
Basi mimi nahisi tuondoke.
Nimechoka kuhukumiwa, lakini bado nasimama. Moyo wangu umevunjika, nikicheka usiamini, ndani nina maumivu. Giza limetawala, naota ndoto za vilio. Mental, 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 eh. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger. Mental, mental, usiku sina answer, naishi kama stranger. Mental, mental. Kuna damu mitaani, kuna siri gizani, watu wanavaa smile, lakini roho ni maiti. Nimeona
Umefuata nini hapa?
Nilikuwa napita pale nikaona kama upo sawa vile, nikajikuta tu nataka nije kuongea na wewe.
Nipo sawa. Sema shida yako nyingine kama unayo.
Ah, Mbwela, nimefuata ile jibu langu nililokuambia kuwa nakupenda.
Umeshamaliza shule?
Hapana, ila mwaka huu ndo namaliza form 4.
Kwa hiyo bado mwanafunzi. Sawa. Nimekubali uwe mpenzi wangu.
Kweli? Mbwela, unakubali kabisa niwe mpenzi wako?
Mama yako yupo?
Ndiyo, mama yupo.
Sawa. Wewe nenda nyumbani.
Tuingie basi hata chumbani kidogo tukazungumza.
Yaani tuingie chumbani kwangu mimi na wewe. Nimeshakwambia nenda nyumbani.
Lakini Mbwela,
Nenda nyumbani.
umeshanikubalia, tuingie tukazungumza hata kidogo basi.
Nitakupiga. Toka.
Kwa hiyo bwana wewe ndio umetusia chakula au?
Nibra, mimi siwezi kuwasusia chakula je. Umeelewa? Mimi unajua nikitoka asubuhi hapa ruti zangu namalizana nazo huko na chakula pia. Nakuwa nakula huko. Yaani hapa ninavyokuambia niko vizuri tu. Na unanijua kwamba mimi muhogo siupendi.
Bwana muhogo mtamu alafu unaonekana huu wa kolelo huu. Huu ndo wa kolelo kabisa huu.
Haya. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante sana.
Vipi Mrama?
Nakuomba kidogo tuongee.
Ah bwana. Sasa subiri kidogo. Bwana Niba. Umemwona? Huyo bwana mimi mlamu wangu. Unamjua yule mdogo wangu wa mwisho?
Satya.
Sasa Satya kaolewa na huyo.
Bwana shemeji, karibu bwana, karibu.
Asante sana, asante.
Mlamu. Bwana huyo anaitwa Bwana Nibla na huyo hapa ndo mkewe, au anatoka Morogoro. Bwakila. Umeona eh? Lakini umekuja huku kwa sababu huyu bwana anataka kuja kutafuta maisha huku. Kwa hiyo nikamuelekeza mpaka leo ndo niko naye. Kipindi kile nilichoenda Bwakila kwenye mishemishe zangu, huyu yeye ndo alinipokea.
Ah, sawa. Karibuni sana.
Asante sana shemeji, karibu.
Niba, wacha basi mimi kwanza nikaongea.
Mimi wacha kwanza nini?
Ah, sawa.
Shem, kula muhogo si umezoea.
Sikiliza. Yule jamaa bado anatembea na mke wangu.
Unamaanisha bado Mbwela anatembea na Satya?
Ndiyo, tena jana amemrudisha asubuhi. Yaani inamaanisha juzi kuamkia jana amelala kwake. Nilimpiga sana Satya.
Ah, sawa. Kuna kitu cha kufanya.
Ndoto za vilio. Mental, mental, mental. Kila siku ni pressure.
Oya wewe. Mara ngapi nishakukataza kuhusu mdogo wako?
Mdogo wako gani?
Satya. Na unaelewa sasa kwamba yule ni mke wa mtu. Ni mara ngapi nishakwambia mbona unapenda kuharibu ndoa za watu wewe?
Sasa wewe mdogo wako ushamuozesha. Alafu unanifuata unaniambia niachane na mdogo wako. Kuna kitu gani hapo kati kinaendelea? Mtu wa kuzungumza kuhusu mdogo wako ni huyu ambaye ndo mkewe. Wewe kama nani?
Ah, kumbe unataka nizungumze mimi? Sasa nataka nikuulize kitu. Sasa unataka nikulipe shilingi ngapi ili uweze kuachana kabisa na yule mke wako?
Wewe huwezi kulipa maumivu ambayo mimi nimeyapata. Unaweza kulipa gharama maumivu niliyopata mimi? Eh? Sikia. Mimi nitaendelea kuwa naye yule binti kwa sababu wewe ni mjeuri na unadharau sana. Na nilishakwambia kabla wewe kumuoa yule binti, nilikwambia yule ni mwanamke wangu. Lakini wewe ukataka kushindana na mimi mabavu. Alafu eti umeenda kumchora tattoo ya jina lako pajani ili aendelee kukupenda wewe, anisahau mimi, sio? Basi siwezi kuachana naye hata iwe vipi, nitaendelea naye.
Oh, kumbe mjeuri eh? Sasa sikia, kifo chako kiko mikononi mwangu na kuhakikishia nitakuua.
Yaani mtashirikiana kuniua mie, sio?
Ndio. Tena sio kukuua tu. Yaani tunakukatakata na kukufikia kabisa.
Oh. Basi sawa. Ngoja niwarahisishie jambo. Shika. Na manganuka nini? Haya. Lengo lenu sikuniua. Yaani uweni sasa. Yaani mwarahisishie hapa. Nikateni kateni na mapanga. Mniue. Alafu mnifikie. Niueni basi. Si mnataka kuniua, niueni.
Inaonekana wewe unajiamini sana. Huenda ikawa kuna kitu ndani unajificha. Sasa sisi tuondoke. Tutarudi kwa wakati mwingine.
Nashindwa kuniua? Mngeniua hapa.
Uswazi, maisha ya moto.
Mimi kumbe hivi katika siku nimefeli. Jamani, kwenye ule mchezo nimefeli. Yaani nitaka nimweke kwenye timing yangu. Lakini sasa sio hasa yule sijui na yeye ni mwizi kama mimi au na yeye alikuwa ananilia timing. Maana kila nilivyokuwa nageuka tu na yeye anageuka. Kila ninavyotaka kuchukua yeye anazunguka. Yaani dada, sikuelewa kabisa hata nifanye nini.
Kila siku nakwambia uache wizi, lakini usikii. Alafu isitoshe, mwanamke hawagi hivyo.
Umeanza mambo yako. Kwani ushasikia kitu chochote humu ndani kimeibiwa? Eh? Au kuna kitu chochote kimepotea humo ndani? Sijaiba ndani.
Habari yenu.
Nzuri. Haya vipi? Mbona unaingia bila kubisha hodi?
Geti nimelikuta liko wazi ndio maana nikaingia.
Ndio maana likawekwa geti.
Nagonga hodi vipi wakati mimi geti nimelikuta liko wazi? Na maana geti ukilikuta liko wazi basi unaruhusiwa kuingia. Tena nagonga hodi ili iweje wakati geti liko wazi? Na kama ukitaka kila mmoja apige hodi, basi mageti yote mjini andikeni piga hodi, piga hodi, piga hodi.
Sawa. Shida nini?
Shida yangu namtaka Mama Mima, yupo?
Yupo ndani.
Shida naye.
Dada. Dada.
Wewe vipi? Mbona unaangalia hivyo? Unanichukia au unanitaka?
Ingia ndani. Chizi? Sijui huyo chizi.
Kama umeweza kuingia tu pale ndani ya geti hajabisha hodi, na uko vipi?
Wewe, tuachane na. Kwanza lapa lapa huyo.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu. Kuna machache ambayo nahitaji kuzungumza. Ila kabla ya kuzungumza na wewe, nilihitaji awepo na binti yako Mima.
Kuna heri kweli huko?
Ndio, usalama upo.
Mima! Mima!
Abe mama.
Njoo. Okay, tunaweza kuendelea.
Kama nilivyoanza kutanguliza samahani, narudia tena samahani. Lakini haya maongezi ni kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa binti yako na pia kutengeneza mustakabali wa maisha yangu. Dadangu, kama unavyonijua, mimi ni kijana ambaye nimepitia mambo mengi sana katika maisha yangu. Lakini tukio kubwa, nilishakaa jela na kutoka. Sasa hivi nipo uraiani. Kwa hiyo sihitaji tena yajirudie ambayo yametokea. Huyu binti yako ananitaka. Anasema ananipenda. Ananipenda hali ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Na mimi moyo wangu nilitamani sana kutembea naye, kufanya anachokitaka. Lakini kwa sababu mwanafunzi, nimeogopa kufanya chochote kile. Nikaona leo hii nije nyumbani kwako kuja kukueleza. Na mbaya zaidi, huyu binti anajua kwamba mimi nilishawahi kuwa mwanaume wa wifi yake, yani mke wa yule wa kaka yake. Nimeshamwambia, lakini hataki kunielewa. Na mwisho leo hii alikuja nyumbani, lakini mimi nimemkubalia. Mbaya zaidi, binti yako alihitaji niingie naye chumbani. Maana chumbani kuingia mwanamke na mwanaume lazima kutokee kitu chengine tofauti. Nilishindwa kufanya hivyo. Nimekuja kukwambia dadangu, kaa na binti yako, zungumza naye, isije kaniletea shida baadaye.
Hivi ni kweli anayeongea huyu kaka?
Hapana mama, sio kweli.
Kwa hiyo unanikana mbele ya mama yako, si ndio? Kwa hiyo ulitaka kunichezea au nipendi? Si ulisema unanipenda na umeondoka kwa kaka yako kwa sababu ya kumuonea wivu yule wifi yako, eh?
Hapana.
Mimi nakuuliza tena, ni kweli anavyoongea huyu kaka?
Ndio mama, kweli nampenda.
Umeamini sasa eh? Dadangu, huyu binti ananipenda kweli, na mimi naweza kufanya naye chochote kile, ila naogopa kwenda jela, na ndio maana nimekuja kwako. Siku mkija mkimuona chumbani kwangu, msije mkanilaumu au mkaniletea kesi. Siku mkimuona amepata mimba, msije mkaniletea kesi. Yeye mwenyewe ndiyo ametaka. Unajua hawa wanafunzi muda mwingine sio kama sisi tunawarubuni, yaani wao wenyewe ndo wanaturubuni sisi. Hebu ifikirie, ndani ya miaka miwili binti mdogo kama huyo ananitafuta mimi, binti mzuri, mrembo, alafu anakutana na mwanaume kama mimi ambaye nakula na kushiba. Wewe unafikiri kitu gani kinatokea? Nimeshamkubalia, nimemwambia niko tayari kuwa mpenzi wake. Hivyo basi sitoweza kufanya chochote kwa sasa mpaka wewe utakapokaa na binti yako, mtakapokubaliana. Kama utaniruhusu niwe na binti yako nitembee naye, basi sawa, ila kwa sasa sifikirii jambo la kuoa. Umwambie binti yako alijue hilo. Basi mkielewana utanipa jibu kama nitembee naye binti yako au la. Asante pia samahani.
Kwa hiyo Mima, haya ndio malipo yangu. Nihadisie kama alivyokuwa anahadisia ujinga yule.
Mama, naomba nisamehe sana mama wangu. Alikuwa anazungumza kama ni kweli. Ni kweli nampenda sana huyo kaka mama, na hata mimi mwenyewe sijijui, nashindwa kujitambua, ni moyo wangu tu. Lakini mama, si unaona nasoma vizuri, sijawahi kukuangusha katika matokeo yangu. Nikileta ripoti form hapa nyumbani nimefaulu vizuri mama. Kwa hiyo ni moyo wangu tu mama, haihusiani na masomo yangu. Nampenda sana, na nilianza kumpenda mimi hapa kabla ya wifi Sacha kumpenda. Mimi ndo wa kwanza kumpenda ule kaka. Mama, samehe sana kwa kilichotokea. Najua utaniona kama mimi ni chizi, Lakini najitambua mama, umri wangu wa sasa ni sahihi kufanya nachokifanya. Nakupenda.
Mima, unajua shida nilizopitia kwa ajili yako. Mima, unajua napambana vipi kwa ajili yako. Lakini Mima, babako alikuwa cha mdogo. Nimepambana peke yangu, nahangaika jua langu, mvua yangu. Mwanangu, ishi maisha mazuri, usome shule nzuri. Mima, leo badala ya kuniambia maneno mazuri unazidi kuniumiza moyo wangu. Mima, Mima, wewe ndio ujinga ulienda kufanya hivi.
Jamani, nini?
Niacheni nimpige, uniacheni.
Dada mwache. Sasa ukamuumiza. Wewe umefanya nini? Nenda ndani. Mjinga. Mima.
Uswazi, maisha ya moto, kila kona ni vita, lakini akili ikichoka, wanasema mental. Oh, mental, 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 hey. Kila siku ni pressure, moyo umejaa danger.
Shida nini?
Mama mdogo, yule kaka alikuja umemwona?
Ndio nimemwona. Kwani kafanya nini?
Amekuja kumwelezea mama kuhusu hisia zangu kwake.
Hisia zako kwake?
Ndio.
Yaani unamaanisha nini?
Kuna siku si nilikwambia kwamba kuna mkaka nampenda.
Mwanangu, kupenda sio kosa. Lakini mimi naona wakati wako bado.
Sasa ni yule mkaka aliyekuja hapa. Lakini mama kanipiga, yaani kanipiga sana. Hajui tu moyo wangu na hisia zangu jinsi ninavyompenda yule mkaka.
Kwa sasa ungepambania masomo yako tu. Na pia mwanangu, nachoomba usiniige mimi. Hata mimi pia nilikurupuka kufanya haya mambo. Kwa sasa hivi palikuwa panatakiwa niende shule. Na mimi sasa hivi niwategemea wazazi. Lakini sasa hivi nahangaika na wanaume. Sikupenda kuwa hivi, ila nimeendeshwa na mfumo wa maisha ya kisasa. Kwa hiyo kinachotakiwa na wewe usiendeshwe na haya maisha nilionayo kwa sasa hivi. Na wewe achana na maisha ya kisasa. Wakati wako ukifika utaenjoy.
Wakati gani? Mama mdogo, kusoma nasoma. Hapa nyumbani naleta matokeo mazuri, sijawahi kufeli shuleni. Na sijawahi kumvunjia mtu yoyote heshima.
Mama yako yuko sahihi, kwa sababu anapoteza pesa kwa sababu kusomesha wewe. Kumbuka dada anateseka kwa ajili yako, najua. Alafu yule mwanaume sio mwanaume sahihi kwako. Alafu kumbuka alishawahi kuwa mwanaume wa wifi yako Satia. Kwa nini sasa umpende?
Mama mdogo, najua hilo, lakini mimi ndo wa kwanza kumpenda yule mwanaume.
Ni sawa, lakini ukimwangalia yule mwanaume kama vile hayuko sawa, au kwa kuwa alivyotoka jela ndo akili zake kama vile zikawa chizi. Naona mwanangu huyu hakufai kabisa. Alishawahi kuwa chizi.
Alafu kingine, kama yeye ni chizi na mimi hapa, angalie vizuri, nahisi nimeshakuwa chizi kwake.
Wapo wanaume wengi, kwa nini awe yule?
Ndio, wapo wanaume wengi, lakini sio kama yule.
We Mima, mbona jaribia samani kwa mamako?
Mama mdogo, naomba utoke.
Amekuwa hayo.
Mama mdogo, nimesema toka.
Uswazi haulei watoto, unawafanya wawe wakali.
Dada, ni watoto na wasichana wakishafikia umri kama ule pale wanasumbua, tena wanasumbua sana. Yaani unaweza ukapiga mpaka ukaua dada.
Pepeo, mimi hakutakiwa kunifanyia hivi. Mimi amenifedhesha. Yaani sikutegemea kama mimi anaweza kujiingiza kwenye mahusiano katika kipindi hiki. Tena anaenda kujiingiza kwenye mahusiano na yule chizi ambaye namfahamu vizuri. Ah,
Kweli dada, yote unayosema ni kweli unayofanya, lakini yaani kwenye umri kama ule na wakishamjua mwanaume, dada yangu, unaweza ukalia na machozi ukayamaliza.
ndugu yangu, nina imani wewe ni shahidi wa mimi ninavyoishi. Napambana. Napambana. Hata nyinyi mmekuwa mnaangalia ninapopambana. Leo mtoto wangu anakuja kunizalilisha. Kuna muda tunasema wanaume wabaya wanawarubuni watoto wa kike na kuharibia masomo yao, lakini hii imekuwa tofauti. Mimi hakuna kumtongoza mwanaume. Hii ni fedheha na aibu. Yaani mtoto na miaka 19 anakwenda kulilia mapenzi na anasimama mbele yangu anaongea kabisa bila hata oga. Eh? Mimi simlaumu yule kaka. Yule kaka yuko sahihi. Pamoja na uchizi wake yote, lakini kaniheshimu na kuja kuongea kile ambacho anaona si sahihi. Mwanangu kanidhalilisha.
Hapana dada, usiseme hivyo. Mimi nitakaa naye na nitamuelekeza, atakaa sawa.
Tena ukae naye umwambie kwa vizuri. Akiendelea na ujinga wake nitamuua mimi.
Ila dada, ulivyosema kuwa utampiga utamuua, mwisho utaenda kufungwa, itakuwa sio sawa.